Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Tanzania wasiokuwa Tanzania. Amani ya Mwenyezi Mungu itawale dunia nzima, ulimwengu kwa ujumla wake. Si mwingine ndugu yenu Dr. Shabani Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania na katika mkoa wa Mwanza. Naam, awali ya yote ndugu zangu, niwaombeni radhi kulingana na majukumu ambayo yalionibana, maana tulizungumza tulikuwa tunatuma vipindi vyetu siku ya Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo jana sikubahatika kufanya hivyo kulingana na majukumu yaliyonibana. Kwa hiyo wale wapenzi wa Dr. Kagufa Herbal Medicine ninawaomba radhi sana kwa sababu jana sikuweza kufanikiwa zoezi hilo, lakini nimeona nifanye mbadala wake niweze kuituma leo siku ya Jumatatu iweze kushika nafasi ya siku ya Jumapili. Lakini panapojaliwa, katika majaliwa ya Mwenyezi Mungu, siku ya Jumamosi na Jumapili tutaendelea na ratiba zetu kama kawaida. Ima ndugu zangu, leo nilitaka nigusie katika habari ya maradhi mbalimbali ambayo yanatusumbua sisi wanadamu, na kwa wakati huu ambao tunasema ni zama za mwisho, wakati wa mabadiliko wa tabia dunia, lakini pia tabia nchi kwa ujumla wake. Naam, wako watu wengi ndugu zangu leo wanasumbuka sana, lakini pia hawajui wanasumbuliwa na maradhi ya namna gani. Na kwa kweli kwa sasa ukifanya hesabu ya takwimu, ukichukulia takwimu ya kidunia au takwimu ya kila nchi, utakuta kila nchi inaweza ikawa na kati ya asilimia 80 mpaka 90 watu wengi wana matatizo ya maradhi. Maradhi yako mengi sana, yako maradhi ya kichawi, lakini pia yako maradhi yale ambayo tunasema ni maradhi ya Mwenyezi Mungu. Naam. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, nitaka tuzungumzie sana katika maradhi haya ya kichawi. Wakati bado tunaendelea kuwaeleza watu hata wanapokwenda kutibiwa kwa wale wataalamu, wawe wanajua wanakwenda kutibiwa vitu gani. Naam, unapokwenda kutibiwa, iwe ni hospitali, iwe ni kwa daktari wa tiba za kiasili, unapokuwa unafahamu maradhi yanakusumbua, inakuwa ni jambo jema sana. Naam, kwanza la kwanza katika ushauri wangu, ningependa sana kuwashauri ndugu zangu wa Tanzania, sio kwa Tanzania, tukapime kwanza afya zetu mara nyingi sana hospitali, ili tuweze kujua tuna maradhi ya kizungu, tuyatibu kizungu. Lakini kama kule tutakuwa hatuna maradhi, basi tuangalie njia mbadala, ni nini kinachotusumbua. Lakini tulio wengi hatuna tabia hiyo. Tulio wengi tunapokuwa tumezidiwa kabisa, yani miili yetu imeshakuwa na maumivu makali, ndipo unaanza kuangalia namna ya kwenda hospitali. Lakini tukiwa tuna mwendelezo wa kucheki afya zetu, itatusaidia kujua haya maradhi yanayokwenda kuyatibu ni maradhi ya kizungu au ni maradhi ya hospitali. Na tukifanya mwendelezo wa kucheki afya zetu, kuna baadhi ya maradhi mengine tutaanza kuyadhibiti mapema. Sasa tukiachilia hilo, tuzungumzie katika habari ya maradhi ya kichawi. Maradhi ya kichawi yako mengi sana, na kabla sijazungumza hasa issue kamili, nitaka niwatahadharishe ndugu zangu wa Tanzania na sio Tanzania. Ni makosa makubwa sana kutembea jua kali na hasa kupita viwanja vya makaburini inapofika mida ya saa 6, saa 7, saa 8 mpaka saa 9. Huo ni wakati ambao majini hao wabaya waliopo maeneo ya makaburini ni wakati ambao wanafanya mizunguko ya kutafuta chakula, kwa sababu majini wengi na hasa masubiani chakula chao ni mifupa. Naam. Kwa hiyo mida hiyo tujitahadhari sana kupita katika viwanja vya makaburini na sehemu zingine katika viwanja vya mipira mida hiyo. Maana yake mida ya saa 7 na kuendelea, kama tulivyosema, katika viwanja vya mpira wale majini hukusanyika maeneo yale pale na kufanya sherehe zao katika masaa hayo. Kwa hiyo jitahadhari sana usije ukapatwa na jini katika masaa hayo katika viwanja vya mpira au maeneo ya makaburini. Hiyo naomba kuwatahadharisha au kuwashauri au kuwaelekeza kwamba wakati huo wa majira hayo ni masaa mabaya sana. Usipite katika viwanja vya mpira masaa hayo ya saa 7, saa 7, saa 8, saa 9, masaa hayo ni masaa mabaya. Majini wengi hufanya sherehe katika viwanja vya mpira. Kwa hiyo unapopita wewe ambao sio wa asili yao, Basi watakufanyia madhara makubwa. Utaugua maradhi ambayo yatakuchanganya, hata hospitali watashindwa kuelewa una maradhi ya namna gani. Na hata kwa waganga wengine wa tiba asili inawezekana wengi wao wakashindwa kujua tatizo lililonalo hadi upate mbobezi aliyebobea kujua matatizo yaliyokukumba wakati huo. Huo ni ushauri ambao nautoa sana kwa ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania na wanadunia kwa ujumla wake. Lakini pia katika masaa ya makaburini ni masaa ambayo wale ndugu zetu wanakula chakula muda huo. Masaa ya saa 7, saa 8, saa 9 ni masaa ambayo ndugu zetu viumbe wenzetu, naam, maana nikisema ndugu zetu nitakuwa nakosea, wale viumbe wenzetu, naam, kwa sababu wao wameumbwa kwa nuru, sisi tukaumbwa kwa udongo, naam, na sisi wote ni viumbe. Muda huo ni wakati ambao wanakula chakula maeneo ya makaburini. Kwa hiyo unapopita pale, wao hisia yao wanajua utakuwa umewaona, au wakati mwingine wanataka kwenda kuwanyang'anya chakula. Kwa hiyo watakufanyia madhara makubwa sana, ambao utapata maradhi ambayo utashindwa kuyaelewa mwanzo wake na mwisho wake, na ni maradhi ya namna gani. Kwa hiyo nawatahadharisha katika mada ya leo. Lakini jambo la pili ni kutembea usiku kuanzia majira ya saa 7 hiyo, saa 7, saa 8, saa 9, na ukapita katika maeneo ya makaburi au katika maeneo ya miti mikubwa. Jitahadhari sana katika masaa hayo, ndugu zetu wale wachawi ndio wakati ambao wanafanya makongamano yao kujadiliana mambo yao ya kichawi masaa hayo. Kwa hiyo ukipita maeneo hayo, kwanza utahisi kama vile mwili wako unapatwa na joto, kama vile umekutana na mfuke wa moto. Basi jua eneo hilo wako wale ndugu zetu wanafanya mambo yao usiku. Kwa hiyo watakuletea madhara makubwa ndani ya mwili wako, na mwisho wa siku utapata maradhi makubwa. Utatupiwa kitu kibaya sana ndani ya mwili wako, watakutupia msukule. Sehemu zingine wanaita lima, watu wa Kongo, lakini sehemu zingine wanasema kabwitunge, watu wa Kigoma, lakini mikoa ya nyanda za juu kama Dar es Salaam na mikoa mingine wanaita msukule. Naam, wanaweza kukupamanisha na msukule na mwisho wa siku akakuchukua kwa njia rahisi kabisa, ukaenda kuwa mtu wao kwa ajili ya kwenda kufanya kazi zao za kichawi. Kwa hiyo masaa hayo napenda kuwatahadharisha ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, kama mtaalamu na yafahamu haya, msipite katika masaa hayo, katika miti mikubwa na katika viwanja vya mipira, lakini pia katika sehemu za makaburi unaweza ukakutana na matatizo makubwa sana. Tujitahadhari. Naam. Lakini jambo jingine ni kuhusu sisi wanadamu, lazima tujue kwamba duniani mambo yote mawili yapo. Yako maradhi ya Mwenyezi Mungu, lakini pia yako maradhi ya kichawi. Sasa maradhi ya kichawi, na kwa Watanzania na wasiokuwa Tanzania tulio wengi, hatutaki kujidhibiti mili yetu, hatutaki kujikinga mili yetu, tumejitoa sadaka kwa wachawi. Hili ni tatizo kubwa sana. Na mchawi anapokuwa ameona wewe na familia yako hauna ulinzi wa kutosha, ni wakati ambao watakusumbua sana. Ni wakati ambao utavamiwa na wachawi. Ni wakati ambao watafugia vitu vyao katika miji yenu. Ni wakati ambao watawatumia vile wanavyotaka. Wachawi sio watu wema. Kwa hiyo tujitahadhari sana na kujiwekea kinga katika miili yetu pamoja na miji yetu. Na kinga ziko nyingi sana. Ziko kinga za maombi kwa wale ndugu zetu wa imani ya pili, lakini katika imani ya wale Waislamu, imani ya Kiislamu, zipo kinga za dua. Naam, kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kutumia vitabu vya Mwenyezi Mungu. Lakini zipo kinga za kiasili pia. Zipo kinga za kiasili. Naam. Na haya katika kuyazungumza haya, nakushauri sana, anza kufanya hivyo ili uweze kujiokoa na kuokoa familia yako. Utateswa kichawi, watoto wako watateseka, na mwisho wa siku utashindwa kujua utajinasua vipi katika mikono ya wachawi. Lakini kubwa sana nataka kulizungumzia, sehemu gani ambayo wachawi katika alama za kichawi kuu, alama za kichawi kubwa, na hapa ndipo nisikilize vizuri. Alama za kichawi kubwa wanazozitumia wachawi ni kupitia katika mizimu yenu, mizimu ya asili, mizimu ya kwenu ya asili na mizimu ya kichawi. Ndugu yangu, nitaka nikufahamisha kitu kimoja ili uweze kujua kwamba mizimu ya kichawi ya kwenu hata wewe unaweza ukawa nayo, alafu umejiachaniza na wachawi wanaitumia. Iko hivi, wewe hapa leo tunavyozungumza tuna karne ya 21. Wako babu zako wengi waliopita, Na kuuliza swali, unafahamu historia yao? Kama wengine walikuwa ni wachawi, wengine walikuwa ni wawangaji, lakini unafahamu historia yao kwa undani? Hata babu yako watatu unamjua historia yake? Labda alikuwa ni mfanyabiashara, alikuwa ni mvuvi, lakini pia inawezekana alikuwa ni mchawi, unajua? Sasa wewe leo hutaki kufuatilia historia kwenu. Kwa hiyo hakuna mwanadamu yoyote chini ya jua ambaye hana mizimu. Yaani tunapozungumzia mizimu, si mizimu mingine. Mwanadamu anapokuwa amekufa akachukua miaka kadhaa, basi kizazi kingine huwa kinaita yule ni mzimu. Ni Kiswahili cha kawaida tu. Hicho ni Kiswahili cha kawaida. Japo ukitafuta katika habari ya mizimu, sio hii ambayo watu wanaoielewa. Mizimu ni kitu kingine, lakini tunachukulia tu Kiswahili cha kawaida kwamba waliyetangulia wanaitwa mizimu kwa sababu walikuwa wanashirikisha mambo yale ambayo Mungu hayataki. Naam. Kwa hiyo tunaenda na Kiswahili cha kawaida. Lakini tukija kuitafuta undani wake, mizimu ni nini, asili ya mizimu ni nini? Sio hawa watu waliyekufa. La, mizimu ina sehemu yake au ina kitu, ni kitu kingine. Lakini tunachukulia hivyo kwa sababu ndio wengi wanafahamu hivyo kwamba mizimu ni wale babu zetu walietangulia kwa sababu walikuwa wanashirikisha vitu vibaya. Ndio maana yangu kwamba wewe huna historia ya babu yako aliyetangulia, iwe ni kwa baba yako, iwe ni kwa mama yako. Wewe unajua labda koo wenu ilikuwa ni watu wema, kumbe si kweli. Wewe ndio mtu mwema, lakini walietangulia walikuwa ni watu wabaya. Sasa unaposhindwa kujiwekea kinga au unaposhindwa kuidhibiti mizimu ya kwenu, aidha hata kwa kuifunga, elewa wachawi wanatumia nafasi hiyo. Unaweza ukaenda kwa mashehe, unaweza ukaenda kwa wachungaji, ukafanyiwa maombi makubwa sana, hata ya kukesha, hata ukamaliza mwezi mzima, ukawa umejiweka vizuri kabisa katika mwili wako, kwa maana ya kinga hizo za maombi, kinga za madua. Lakini mchawi ataangalia sehemu atakayoweza kupenya, atapenya katika mizimu ya kwenu. Anakuita jina lako, akishakuita jina lako, aidha analijua jina lako, ataita mizimu ya kwenu yote, kwa sababu kumbuka, wewe jina haujajipangia mwenyewe, haujajiita jina wakati unazaliwa. Wako aliyekuita jina, lilikuwa lina maana hilo jina. Wataita jina lako, basi watakuwa wameita na mizimu ya kwenu yote itakuja pale, itapewa uchawi, itakabidhiwa uchawi, wataitumia mizimu ya kwenu kwa ajili ya kuja kukuathiri wewe. Wengi leo wamepoteza uzazi kwa sababu ya mizimu ya kichawi. Leo wengi wameathirika sana, wamekuwa vilema kwa sababu ya mizimu ya kichawi, wanatumia wachawi kama alama kubwa ya kichawi. Lakini leo wako watu wengi hawawezi wakaoa. Lakini leo wako watu wengi hawawezi kuolewa. Hawawezi kuolewa hata kama anakuwa na uzuri wa kiasi gani, hata kama namna gani, lakini inawezekana ilitumika mizimu ya kichawi. Lakini wako watu wengi leo wanaharibikiwa biashara, watu wanafilisika kwa sababu imetumika mizimu ya kichawi. Wewe ni kiongozi wa serikali au ni mfanyakazi serikalini, lakini ghafla unafukuzwa kazini, huna kosa na mtu. Wakati mwingine wewe unatoa misaada kwa watu, tena wewe ni mtu mwema, unajenga makanisa, unajenga misikiti, naam, unajitahidi kadri unavyoweza, lakini ghafla unafukuzwa kazini. Wewe kwa hisia zako za karibu unachukulia kwamba mimi kwa sababu nilikuwa ni kiongozi pale, nimefukuzwa tu kwa sababu ya husuda za watu. Lakini kumbe ndugu yangu, watu wametumia mizimu ya kwenu ya kichawi. Wametumia mizimu ya kichawi pamoja na kinga ulizozipata Kongo, ukaenda South Africa, Zambia na nchi zingine watu wanazokwenda. Naam, lakini mizimu ya kichawi ya kwenu ulioiacha wameitumia na imekuathiri kwa kiasi kikubwa sana. Naam, una mabinti zako nyumbani hawaolewi. Una mabinti zako nyumbani au vijana wako, kila wanachokisoma shuleni hawaambulii chochote wala hawaelewi chochote. Lakini wengine wameishia kuvuta bangi. Angalia mizimu ya kwenu kule, walikuwepo wakati mwingine wavuta bangi, haikuzuka tu. Koo yako wako watu ni wanywaji wa pombe. Imewaathiri sana. Labda umebahatika wewe ndio kidogo salama. Angalia mizimu ya kwenu. Kuna watu walikuwa ni walevi huko siku za nyuma. Tayari mkondo ule au maji wakati mwingine huwa yanafata bonde. Kwa hiyo maji yamefata bonde. Mizimu ya kwenu inawaathiri. Angalieni sana. Hiyo ni alama kubwa katika alama za kichawi ambazo wachawi wanatumia. Lakini ukijidhibiti sana katika masuala ya mizimu ya kichawi, basi hapo umeanza kuwashinda wachawi, kwa sababu umeanza na hatua kubwa, Utafata hatua nyingine inayofuata. Mizimu ya kichawi inafungwa kitaalamu. Naam, lakini pia hata mizimu mingine ya ajabu ajabu ambayo wewe inakupelekea wakati mwingine kukuharibia mazingira. Naam, wako watu wanafata zile taratibu za mizimu. Anatoka mjini anakwenda kuishi porini, kwamba mizimu ya kwao imemwambia akaishi porini. Hizi ni taratibu tu. Haya ni mambo ya kitaalamu tu ambayo natakiwa napashwa kuyajua kwa kupitia Dr. Kagufa Herbal Medicine. Dr. Kagufa ana mizimu kama ulio nayo, lakini huwezi ukamkuta amevaa makorokoro kwa sababu anajua namna ya mizimu inavyotakiwa ifanyike, itengenezwe, namna gani mizimu inatakiwa ifungwe. Mizimu ya kichawi iondolewe kabisa kwa sababu haina faida na wewe. Lakini usipofanya hivi, siku moja utaanza kuota ndoto za kichawi. Kama wachawi watakuwa hawajatumia mizimu ya kwenu, basi kumbuka siku moja utaanza kuota ndoto za kichawi. Unafanyaje? Unalala usiku mida ya saa 7 kuendelea, maana ndoto mbaya huanzia saa 7 kuendelea, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10. Hapa katikati ndipo ambapo mtu anaota ndoto mbaya, iwe ni ndoto za kichawi utaota wakati huo. Kama unaanza kuletewa ndoto za kuwanga, ni muda huo. Inakuwaje? Unalala usiku. Kwanza utakuwa unamuona mtu amevaa nguo nyeusi anakutembelea, alafu mwisho wa siku anakuotesha, anakuambia unaiona, ukichukua kamzizi kale pale na kale pale, jani hili na jani lile pale, ukichanganya, basi wewe unajikuta umepaa. Basi siku moja wewe unasema ngoja nijaribu, unachukua mti ule pale na ule pale, unachanganya, unajipaka, mara umepaa, unafurahia mambo ya kupaa. Wale wanaanza kukuingia katika akili, kukuzoeza ili moyo wako uweze kukomaa. Mwisho wa siku, ndugu yangu, unajikuta umekuwa mchawi, umekuwa mwangaji, unawanga kwenda kwenye majumba ya watu. Na siku moja ukianza kujaribu kuingia kwenye nyumba ya mtu, utachukua binti wa watu au mke wa mtu, utafanya naye vitendo vya kishirikina, naam, vitendo vya uzinifu usiku, basi utanogewa, na mwisho wa siku wewe utakuwa ni bingwa katika mabingwa, wewe utakuwa ni mwangaji mkubwa, utakuwa ni mchawi mkubwa. Kwa nini ujikaribishie matatizo makubwa ambayo siku za mwisho huna uwezo wa kumjibu Mwenyezi Mungu? Kwa sababu kila anayefanya maovu pia lazima atakutana na Mwenyezi Mungu na atajibu. Kwa hiyo mimi nikushauri, angalia sana vyanzo vikubwa. Leo nimetoa siri ya wachawi, na msidhani kwamba wachawi watanipenda kwa sababu ninajaribu kujitahidi kubomoa siri zao ili muweze kufaidika. Kwa hiyo vyanzo vya wakubwa duniani, vyanzo vikubwa vya wachawi duniani ni mizimu ya kichawi ya kwenu. Hivyo ndio vyanzo vikubwa. Kwa hiyo dhibiti chanzo chao kikuu ili kusudi uweze kusalimika wewe na familia. Na kama watu washaanza kuathirika, washapata athari, mnaota ndoto za mbaya kabisa, watu wanaweweseka, watu wanaota wanapaa asubuhi wakati mwingine, au ukishamaliza kuota ndoto unasikia mapigo ya moyo yanaenda haraka haraka sana. Jitahidi muone mtaalamu aliyoko karibu yako aweze kukusaidia, na uhakikishe yule mtaalamu ana uwezo wa kuyafahamu mambo haya. Naam, vinginevyo umekosa msaada kabisa, basi onana na Dr. Kagufa aweze kukusaidia, kwa sababu chini ya jua ni kusaidiana. Watu wengi usiku wanapoamka, wamelala usiku, wanapoamka asubuhi amechoka sana. Wengine wanafanyishwa kazi usiku, unakuja kuchukuliwa wewe na wachawi, unakwenda kufanya kazi zao usiku, unabeba mizigo mizito. Wewe unabeba mizigo mizito ya wachawi, lakini wengine wanapelekwa kwenda kubeba kama vile mashambani mazao, mambo ya kichawi. Yaani mchawi anakodiwa na watu wengine wasiokuwa wema. Kwa hiyo unakuja unachukuliwa wewe, unakwenda kubeba ngazi shambani. Kwa watu wa Kigoma tunasema michikichi kule. Unakwenda unabeba ile michikichi, unapeleka sehemu maalum ambayo watafanya ukamuaji wa mawese. Naam, lakini sehemu zingine utakwenda kubeba pamba usiku, utabeba pamba wewe. Utabeba pamba, lakini sehemu zingine utakwenda kubeba mazao aina mbalimbali, ufuta, ufuta vile, lakini na mazao mengine. Utafanya kazi usiku za wachawi. Alafu asubuhi unaamka umechoka sana, huwezi hata kufanya kazi zako. Yote hii ni uzembe, kwa sababu hatutaki kufuatilia mambo haya ya kidunia. Dunia hii ndugu zangu ina mambo mengi sana. Ushauri wa kwanza na katika mada ya leo, fuatilia mizimu ya kwenu, funga mizimu ya kwenu. Alafu kama una mke wako, tazama na mizimu ya upande wa mke wako uweze kuifunga mizimu hiyo, itakusaidia sana. Funga mizimu ya upande wa mke wako, sababu kisha muoa mke wako, jua tayari imeshachanganya damu.
Sio jipendelee peke yako, unarekebisha mambo yako alafu mke wako unamwacha. Haipendezi kabisa. Na wanaume wengi wanafanya hivyo, kwamba yeye anataka jinusuru yeye, ajinasue yeye, anamwacha mke wake anateseka. Kwa hiyo angalia na upande wa mizimu ya mke wako ili muweze kufunga mizimu ya kichawi au mizimu mingine ambayo inaweza kusababisha wewe ukamkufuru Mungu. Ukishafanya hivyo tayari utakuwa umeanza kudhibiti yale mambo ya kichawi. Hata pesa zako zitatulia, shughuli zako zitasimama vizuri, mambo yote utaanza kuyaona yanakwenda vizuri, na tayari watajua mchawi atajua kabisa wewe ni mjanja, kwa sababu wewe una macho ya kuona, wewe unajinasua. Na washauri sana, leo tupo tunasema maneno haya, kesho tutakuwa hatupo, kwa sababu kila nafsi lazima ionje umauti. Utabaki unakumbuka alikuwepo Dr. Kagufa, alikuwa anatuambia haya maneno. Kwa sababu kumbuka maneno anayowaeleza kwa sehemu zingine au kwa wataalamu wengine ni gharama. Utalipia fedha kwa ajili ya wewe kuweza kupata elimu hii. Kwa mfano, nataka niwakumbushe, mnapokwenda hospitali yoyote duniani, utaambiwa unahitaji kuona daktari. Unasema ndio. Anakuambia basi nenda pale mapokezi, lipa shilingi 15,000, 20 na kuendelea ili ukaona daktari. Unalipa 15,000, 20 na kuendelea. Lakini mwenyewe utakapofika pale ofisini kwa daktari utamkuta, alafu utaanza kueleza mambo yako. Kwa hiyo maneno yako mwenyewe unalipia fedha, unaanza kujieleza, mimi ninasumbuliwa na hiki na hiki, anakuhoji, unaanza kutoa maelezo mwenyewe. Alafu mwisho wa siku anakwambia chukua karatasi hii hapa, nenda kule kwenye vipimo. Kule nako utafika unatoa fedha, alafu unaingia kwenye vipimo. Kwa hiyo utaona wewe uko sehemu sahihi, lakini maneno yako mwenyewe umealipia fedha. Leo mimi nakupa maneno yangu, hujalipia fedha, yafanyie kazi, yatakusaidia. Kwa wale ambao wanafahamu na wanaofuatilia vipindi vyangu watafaidika sana, kwa sababu elimu hii mimi naitoa bure. Allah alinipa bure na mimi naitoa bure kwako. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu alinipa bure, nina haki ya kuitoa bure. Nisipofanya hivyo, siku moja nitakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mja wangu, nilikupa kazi tena nikakupa utaalamu mkubwa wa kuokoa afya za Watanzania na kwa Tanzania. Ulitumikia vipi elimu hii? Kwa sababu hatukuona unasaidia watu. Sasa mimi nayafikisha kwenu. Mkishindwa kuyafanyia kazi, shauri yenu, mtakwenda kujibu siku za mwisho. Ndugu zangu, kipindi changu hiki kwa siku ya leo naomba mfuatilie sana ili muweze kujifundisha mengi, na sitaki niwachoshe kwa klipu nyingi. Tapenda niishie hapa. Lakini namna gani unaweza kuwasiliana na Dr. Kagufa? Kwanza unakwenda YouTube, unaangalia chaneli yetu, unaandika Dr. Kagufa Herbal Medicine au Dr. Shabani Kagufa. Andika Dr. Shabani Kagufa, utakuwa umenipata. Naam, alafu utajifundisha mengi. Ukitaka kupiga simu kwa ajili ya ushauri wa bure kwa wale walioko nje ya nchi ya Tanzania, naam, unaanza na jumlisha 255 alafu 762 6269 75. Kama upo ndani ya nchi ya Tanzania unaandika 0762 6269 75. Utapata ushauri bure, takusaidia kwa ushauri bure. Usiteswe na mizimu ambao mizimu itakuingiza katika ushirikina. Usiteswe na wachawi, wachawi sio watu wema, na wala usikubali kuwa katika mikono ya wachawi. Wachawi wale ni wanadamu kama wewe, wanatumia mitishamba na wewe utajikinga kwa kutumia mitishamba na vitabu. Naam, Mwenyezi Mungu anawapenda na anawasaidia waja walio wema, wale ambao wanayemtambua Mwenyezi Mungu kwamba Mungu ni mmoja na Mungu yupo, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa. Yeye ndiyo mlinzi wako. Naam, ukifanya hivi utakuwa umejisaidia sana. Angalia usikae kwenye mikono ya wachawi, ndugu yangu. Jinasue katika mikono ya wachawi. Wale sio watu wema, sio ndugu yako yule. Anataka kukuteketeza wewe na familia yako. Anataka uweze kuachana na familia yako. Yaani wewe ujitenge, ubaki peke yako. Hiyo ni kitu ambayo inaleta shida sana, ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania. Kwa siku ya leo niseme wahadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa heshima kubwa sana na kwa unyenyekevu mkubwa nawapenda sana. Nimeona siku ya jana sikuweza kubahatika kuweza kutuma kipindi, nikajua wapenzi wengi wa Dr. Kagufa watalalamika sana, na wengi washanifuata inbox kwenye WhatsApp yangu. Kwa hiyo nikaona basi jitahidi kuweza kuituma leo ili kusudi iweze kushika nafasi ya jana. Ndugu zangu, karibuni sana katika vipindi vyetu, mtajifundisha mengi. Kwa wakati huu Bado naeleza madhara ya wachawi, sijaanza kutoa dawa kabisa bado. Taeleza mambo ya wachawi madhara yake, lakini baadaye tutaeleza madhara ya dawa za kizungu, na baadaye tutaeleza masuala ya magonjwa haya ya kizungu, madhara yake ni yapi? Maanake lazima twende usawa kwa usawa ili kusudi tuweze kufikia hatua. Afya ya Mtanzania na asiyekuwa Mtanzania, afya sio ya kuchezea. Afya ni kitu muhimu, wala huwezi ukapata sehemu yoyote. Afya ya mwanadamu haiuzwi sehemu yoyote. Kwa hiyo afya sio kitu cha kuchezea, afya ni kitu muhimu sana ndugu zangu. Na shukrani, nawapenda sana, nawatakia Jumatatu njema na Mwenyezi Mungu atubarikie kheri. Mwenyezi Mungu atuepushe balaa, maradhi makubwa na madogo katika dunia na ulimwengu. Mwenyezi Mungu awajalie viongozi wetu wote duniani waweze kutusaidia katika yale ambayo tunasaidiwa. Lakini Mwenyezi Mungu awape nguvu na umri mrefu viongozi wetu wote wa kidunia, na hasa viongozi wangu wa nchi ya Tanzania. Mwenyezi Mungu awajalie kheri. Mwenyezi Mungu awape umri mrefu, awaepushie maradhi na mabalaa aina mbalimbali. Naam, nasi tunawaombea dua kila siku kwa mapenzi ya Allah. Mwenyezi Mungu ni mpole na anatoa kwa mja wake anayemkumbuka au anayemuomba. Nasi Mwenyezi Mungu tunakuomba tujalie na wajalie viongozi wetu afya njema, uwape umri mrefu. Naam, nawashukuru sana, nawapenda sana, nawatakia mchana mwema.